Unajua familia za kibongo za maisha ya chini, umeona? Hakuna ile control sana, unajua?
Mm.
Unatoka ukirudi zako hata saa 3, saa 4, sio issue. Unaona? Utakuta chakula pale mama kafunika, utakula, utalala basi.
Mm.
So hivyo. Kwa hiyo hata michezo sio kwenda kwenye madampo, sio manini nini, nimezunguka sana. Sio kuokota siso nini, mkumbo unafuata tu mkumbo nini. Saa hizo nyumbani hawakutegemei wala nini. So ikaenda hivyo kufika darasa la 7, nimefika darasa la 7 sasa. Tumefanya mtihani wa darasa 7, matokeo yakatoka. Pale shule nzima Vingunguti watoto walifaulu walikuwa 6 na mimi nimo. Umeona? Sasa pale nikashtuka kidogo nikasema, pamoja na mambo yote, ubizi wangu wote, lakini nimefaulu katika watoto wale 6.
Ubizi wangu wote huu.
Umeona? So na tukapata kama bahati, afisa mtendaji akatuambia kwamba kuna watoto wamechaguliwa watakuwa sponsored na serikali na wewe jina lako lipo, so mnatakiwa tu mfuatilie, sijui manispaa sijui wapi, umeona, mpeleke details zenu na nini na nini. So nikafuatilia hayo mambo, nikaanza shule Dar es Salaam Secondary School. Umeona, hiyo mwaka 2004. Form 1 na form 2 nilitulia. Nikasema kwamba mimi mbona nimefaulu, mbona nilikuwa na mambo mengi sana, nimefaulu, inawezekana niache kujivuruga vuruga na mambo mengi, ni focus na shule. Kufika form 3 mwanzoni nikaanza tena, umeona. Ukisikia graduation unaenda unaimba, naimba nyimbo za Juma Nature, kuna kulala, watu wanaamka nini, nafanya comedy na washikaji mabro labda wa form 4, umeona. Kwa hiyo hivyo. So ikaenda baadaye kuna mshikaji wangu Stereo rapper, umeona.
Mhm.
Stereo yeye alikuwa anajulikana tangia ameingia shule form 1 anajulikana huyu jamaa ni kama Dar es Salaam Secondary School.
Ni shule gani hiyo? Oh yeah, okay.
Stereo alikuwa anaonekana kabisa ni rapper fulani, unajua zile ndevu nini, yani alikuwa anaonekana kama gangster fulani, mtu fulani wa kuchana. So pole pole tukawa washikaji, na ushikaji wenyewe kwa sababu mimi nilikuwa kama najipendekeza fulani, unajua zile, kwa sababu jamaa anachana sana nini, akaanza kupata ka popularity pale shule nini, nikawa mimi kama mpambe wake.
Mm. Chawa.
Afu mimi nakaa Vingunguti, anakaa Ukonga, nini, unajua zile ukanda huo huo.
Mm.
Baadaye akaja akarekodi wimbo, akapeleka, anampelekea Stevie B pale Kitega Uchumi. Mimi nimemsindikiza, umeona, tumemvizia Stevie B, ameshuka pale, anaingia kwenye taxi, jamaa Stereo akampa CD yake nini, zote hizo namsindikiza. Akaenda kwenye nani, kuna ile ilikuwa inaitwa wapi, British Council pale town, namsindikiza nini, naona wasanii pale, Joe Makini, unajua zile FidQ nini.
Mm.
Kwa hiyo lakini mimi nakuwa namsindikiza Stereo, mimi sio mambo yangu, umeona.
So pati yako.
Lakini kipindi chote hicho nilikuwa na tabia ya siri ya kukopi nyimbo, naandika nyimbo naziimba for fun. Yani najua hii sio kitu changu, lakini nafanya tu, nasema hii ni siri yangu, sije nikaimba hadharani, labda sio kitu changu au nini. Umeona, yani muziki, sasa ukiongelea muziki. So hiyo ilikuwa ni kama siri. Siku moja nikaja kuandika kiwimbo kama kichorus hivi, nikamwimbia Stereo, mwanangu hebu sikiliza, kuna kidude hapa nimeandika. Stereo nilivyomwimbia bwana akacheka sana, akasema da, mwanangu mbona una sauti? Unajua zile, mwanangu mbona una sauti nzuri sana, kwa nini usijichanganye humo labda ma THT humo nini? Hivyo hivyo alisema. Changanye ma THT humo nini, anaweza kukusaidia mwanangu, una sauti yako ina sound vizuri. Yani mimi sijui chochote kuhusu muziki, lakini nikisikiza sauti yako kuna mivumo nasikia, kuna utamu fulani. Umeona? So nikasikilizia, nilipofika